What's good SNS family, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Asante sana kwa kuendelea kuichagua SNS na big shout out kwako wewe ambaye siku zote umekuwa na sisi. Before anything, naomba nikukumbushe kwamba tumekuwa nominated kama SNS kwenye tuzo za Tanzania Digital Awards. So endelea kutupigia kura kama bado hujafanya hivyo. Na jinsi ya kupiga kura ni rahisi sana. Tembelea website yao ambayo ni www.tanzaniadigitalawards. Nenda huko utakutana na kipengele kimoja ambacho tumekuwa nominated kama SNS na hiki ni cha Best Digital TV. Lakini vile vile Skywalker ambaye vile vile yupo kwenye kipengele cha Content Creator of the Year, na kuna cha tatu ambacho mimi Skywalker pamoja na Esco Donut tupo kwenye kipengele cha Best Presenter of the Year in Digital Media. Au vipi? So nenda huko kama hujapiga kura, make sure unafanya hivyo kwa ajili ya kutusupport. Leo niko na Eris Mzava, director wa Rayvanny. By the way, amekuwa usafini kwa muda kidogo, lakini amekuwa ni mtu ambaye anafanya kazi sana na Rayvanny. Na hii huyu yupo chini ya production ya Extra Focus. Inakuwaje mzee?
Niko poa.
Shwari kabisa.
Niko fresh.
Karibu sana mwanangu.
Fresh bro.
Tumekuwa tunakutana mimi na wewe, by the way last time tumekutana Kigoma.
Yes.
Tukashuhudia mna shoot zipo kwenye train na nini. Kwa hivyo in short sio watu wa kuonekana onekana sana, tunakutana mara chache sana kwenye matukio.
Ndio.
Uko sawa kabisa eh?
Niko poa bro.
Wamekuwa nakuita Shivo kwa nini? Mchina kuna neno lingine unatumia Mchina. Kwa nini?
Mchina naona labda nizoe jinsi nilivyo mimi, sura yangu imefanana na Wachina. Neno Shivo, jina Shivo alinipa Diamond.
Okay.
Tulikuwa mule Wasafi, ule utani utani. Shivo, kuna Wachina kama wewe, wewe sio Shivo. Unajua utani. Kuna Wachina, Shivo likaanza hivyo, Shivo, Shivo. Unaona hata kuna nyimbo moja. Humu ndani momo kaja na Shivo anamelemeta.
Hey, yeah.
Nimetajwa mule ndani sema kwa sababu watu Shivo anajulikana mule Wasafi na pia watu wengi wanajua Shivo. Hivyo lakini nashangaa juzi juzi hapa kuna kijana anaitwa Baiti Gang na yeye nikasikia anaitwa Shivo. Unaona he?
Lava Lava.
Lava Lava.
By the way, umemtaja Lava Lava. Nadhani hiyo imeanzia kwenye show ya Wasafi Festival ambayo ilifanyika pale Kijitonyama.
Yes. Ndio.
Alipanda kama ninja na nini, akawa na crew yake na nini. Ndio tangia pale nikaona AKA za Shivo zimeanza kutembea.
Sasa ndio nimeona kwanza pale. Hivi Lava Lava na mimi wewe mwenyewe ukituangalia nani anaanza kuitwa Shivo?
I don't know, labda wewe tuambie.
Kwa sababu mimi naachia watu, kwa sababu mimi ni Shivo tu, ni mimi nimepewa tu. Mimi hata sio jina nililojipa. Mimi nikishangaa tu Wasafi tu wenyewe wakaniambia wewe unafanana na Wachina.
Okay.
Na mimi kuanzia kipindi hicho nikabidi nianze kujiita China Boy na jina alilonipa Diamond Shivo ikabidi nianze kulikuza hivyo pale pale Wasafi. Wasafi wote hakuna mtu mimi anaita Mzava, ni Shivo Mchina.
Okay, ulikuwa na plan ya kulitumia ama kufanya kama hiyo brand yako?
Yes, ndio maana hata kwenye Instagram yangu lipo.
Okay, na nimeona by the way unaandika sana hizo kwenye caption nini, hata pale kwenye bio ipo.
Ndio.
Kwa namna moja ama nyingine, Lava Lava kuanza kulitumia hili jina, unahisi inakuharibia wewe na ushamuuliza ama mshazungumza kuhusiana naye? Kwa sababu unajua vitu kama hivi baadaye vinaanzaga masiara masiara vinakuja kuwa vikubwa huko mbeleni.
Nishamwambia, akaambia nimepita na Shivo. Yeye mwenyewe anajua jina langu naitwa Shivo. Kwa hiyo mwenyewe siku anakutana na mimi anambia, nishapita na Shivo. Nikamwambia hapo endelea kupromote jina tu, lakini mwenye jina mimi niko hapa nimepoa. Kwa sababu watu wenyewe sio wanatoa majibu.
Okay.
Mimi Mchina official, baba yangu anatokea wapi? Tukataniana paka maisha hivyo.
Wewe umezaliwa wapi lakini kiuhalisia?
Kiwasilia kabisa mimi nimezaliwa Kigoma. Yaani nimechanganya, babangu Mpare, mamangu mtu wa Kigoma.
Okay. Tuzungumze kwa ufupi labda sekunde chache, historia yako mpaka unaingia Usafini, yani ilikuwaje kwaje mpaka unaanza kufanya kazi Wasafi?
Story yangu chache. Jinsi ilivyokuwa, mimi nimezaliwa Kigoma, nikasoma Kigoma. Hasa kipindi nasoma nilikuwa napenda mambo ya production.
Yeah.
Nikaanza mambo ya kutengeneza mziki. Wakati natengeneza mziki, Liza Classic, unaona Liza yule? Alikuwa kipindi hicho anafanya biashara fulani, lakini pia ni mwanamuziki.
Okay.
Lakini mimi niko ndani ya studio fulani. Kwa hiyo Liza akawa anapita anakuja pale, tukatengeneza urafiki mimi na Liza. Hata kipindi hicho Liza sio producer na hajui hata kutumia kompyuta, hajui chochote.
Okay.
Anakuja tunakaa sehemu tunapiga story. Baadaye akanipata laptop. Asa mimi pale studio nilikuwa nimeachiwa. Mimi kabisa najua kutengeneza muziki, ni producer kabisa, najua kutengeneza beat, naingiza vocal, wasanii wakija, mimi ndo naingizia wasanii, labda wale maproducer wakubwa wapo, mimi ndo kama msaidizi wao.
Yeah.
Kwa hiyo Liza akawa anakuja pale, anambia, da bro, na mimi bana naomba hata siku moja hivi vitu nijue. Nikamwambia poa, wewe ukijua ni wewe. Akaniambia basi kama una program yoyote naomba unichukulie, uniletee, uje unielekeze na laptop.
Okay.
Enzi hizo Lizer hajui kabisa kuproduce.
Kipindi hicho hajui kuproduce na kipindi hicho anza kupata laptop Kigoma, alikuwa na HP. Yani nikaona kama mwamba na laptop. Kwa hiyo nilikuwa nachukua mimi naenda kwa Lizer pale kwake, nakaa mara tunapiga nini. Kwa hiyo vile namuelekeza hivi kinakwenda hapa, nikawa tunaelekezana hapa na hapa. Sasa mimi baadaye ikabidi nikasome. Sasa Lizer kipindi kile tunaenda kwenda kusoma, Lizer yeye ajiendeleza.
Okay.
Alijiendeleza, akajiendeleza, nikakusikia iko Burundi.
Oh.
Burundi baada hapo nikasikia iko Burundi, baada ya kumaliza kusoma ikabidi nimpigie simu tena huyo tena Lizer huyo ambao tulikuwa naye, akaniambia bwana wewe njoo huku. Huku nini, nikaenda Burundi. Kaenda kamfuata tena yeye huko. Nashukuru Mungu nilipofika kule nilifikia mazingira nilifikia kule yalikuwa sio mazuri. Nilifikiria nilala hicho wakati nafika nilala stand.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa sina ndugu, alafu kule nilikuwa sijui ya kumpata Lizer nilikuwa siwezi. Kwa sababu nilitafuta kwa namba kufika kule nilikuwa simpati. Tulikuwa na mwanangu mmoja tukalala pale kituoni, lakini asubuhi tukaamka tukaanza kutafuta sehemu za production.
Yeah.
Tukaenda kwenye production moja inaitwa Alpha System. Nashukuru Mungu nilipofika naonyesha kazi zangu akawa wamependa. Jamaa alituamini tu, akawa ameniambia basi mtaanza kufanya kazi hapa. Video yangu ya kwanza nilianza kushoot video ya Lolilo na Diamond. Pale nikiwa pale Burundi, Diamond na Lolilo kaedit.
Yeah.
Ya pili ilikuwa ni Alikiba na Lolilo. Baada ya kufanya hizo video kuna wasanii kama Big Farious wa Lolilo kwa Bujumbura, Kongo, kuanzia Bukavu, Rwanda. Palikuwa anajulikana director ni MZAVA.
Okay.
Sasa nashukuru baada hapo kutoka tena pale nikarudi tena Tanzania. Baadaye nikaona nirudi nyumbani. Kipindi hicho mimi huko yani kipindi hicho mimi kule nafanya kazi hata Anskana alikuwa tu nakumbuka, na hata hiyo picha mpaka sasa hivi ipo, alicomment chini, da bro napenda sana unachokifanya.
Enzi hizo Askana hajulikani sasa.
Ajulikane bado ana hustle. Bro unaona hivyo.
Okay. Okay, sawa. Na sasa ikawaje sasa mpaka Diamond kukuamini na kuamua kukuchukua?
Sasa naendelea, yes, hapo naendelea. Baada ya hapo sasa nikatoka mimi nikaja Tanzania. Kufika Tanzania nikaanza kufanya harakati zangu mwenyewe, harakati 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 harakati. Baadaye sasa Burundi kule ikatokea vita. Lizer akatoka kule akarudi tena Tanzania, akafikia Kigoma.
Okay.
Mimi niko Dar, lakini ilikuwa mwaka kama 2015.
Mwaka gani hiyo?
Lizer ndo nakumbuka alitoka kule akaenda Kigoma, akanipigia simu, bana MZAVA, nimekuja niko. Lizer hajafika Dar hicho kipindi niko Kigoma, Dar hajafika. Nikamwambia basi wewe fanya mpango uje Dar es Salaam. Akasema poa basi. Akasema basi nitafutie mchongo bana, nitafutie studio yote. Mimi nikafanya hata producer. Kuna mwanangu anaitwa Sam, alikuwa na studio ilikuwa iko Moshi.
Okay.
Nikawa nishamtengeneza Lizer, akanitumia audio zake zote nikamtumia. Kumbe Lizer kipindi hicho tena anaongea na mimi alikuwa anachat na Q-Boy.
Ah.
Kwa hiyo baadaye Diamond akamwambia mwambie huyu jamaa aje, kwa sababu Burundi alikuwa ashatengenezea kazi. Kwa hiyo Lizer akawa yeye ameingia. Sasa alipokuja Dar yeye akafikia Wasafi. Lakini mimi siko Wasafi.
Okay.
Unaona hapo nakueleza jinsi mimi nilivyoingia Wasafi. Tumekaa Lizer akawa ananiita, naenda kipindi cha Wasafi iko hapo Mori. Naenda pale naenda, lakini hivyo hivyo. Baadaye sasa Wasafi alikuwa anahitaji watu baada ya kuongeza wasanii. Akamwongeza Harmonize, wakawa wanataka piga picha. Lizer ndo akanipa ile shavu. Unaona jinsi connection ilivyokuwa. Kwa hiyo Lizer pale ndo akaniingiza mimi Wasafi.
Okay.
La sikufika sasa pale Wasafi, sikuenda kama director. Nilienda kama mpiga picha tu.
Kama mpiga picha. Nakumbuka by the way kipindi kile matukio.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nilipofika pale mimi nikawa najulikana tu huyu ni mpiga picha. Lakini mimi ndoto yangu yani mimi vitu vyangu navyojua mimi vya udirector. Tukaenda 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 mpaka sasa hivi ndio hiyo. Yes.
Okay, ni story ndefu sana. Kumbuka kipindi kile mpaka kina Kifesi wanaondoka na nini.
Ndio, yes.
Wewe ndo kama umebaki kama sasa ndo mpiga picha mkubwa sasa kipindi kile.
Yaani pale Wasafi tulikuwa tuko watu mimi Wasafi pale kwa kifupi yani nimetembea na wasanii wote wa Wasafi na wajua wewe.
Okay.
Yaani nilikuwa ni Lukamba, yani Wasafi nzima tulikuwa mimi na Lukamba ndo wapiga picha na Kifesi. Baada ya kutoka Kifesi tukabaki wawili mimi na Lukamba.
Yeah.
Kwa hiyo Lukamba anakuwa yuko na Diamond, Rich Mavoko akipata show, kipindi hajatoka Mavoko. Nani labda nani hajapata, nani Harmonize akipata show, RayVanny akipata show, Lena akipata show. Kwa hiyo inatakiwa yani nani SG, yani sipumziki kwa kifupi ndio ilikuwa iko hivyo.
Haupumziki. Okay.
Yes.
Kwa hiyo ulikuwa una operate kwa hao wengine wote, RayVanny, Harmonize na Mavoko kipindi kile.
Wote. Yaani yote yote, yes.
Okay.
Yes, ndio hivyo.
Sawa, baada ya hapo ndo ukabadilika sana kuwa kuingia kwenye kile ambacho unakipenda, kuwa director.
Sasa kuwa yani baada ya kuwa director mpaka naweza kufanya kazi na Rayvanny, ni zile kazi zangu alikuwa anaziona. Rayvanny akaona kama mmoja jamaa kumbe anaweza kufanya video.
Kutokana na zile video fupi za matukio ya wanaoposti sijui wapi wapi ulikuwa unatengeneza.
Nilikuwa natengeneza hizo pia na video zangu before nilishafanya nyuma.
Yeah. Yeah.
Si unajua ile mnakaa. Nimefanya video hii hapa, acha uongo wewe. Nikitokea jina, kumbe unaweza bana. Unajua utani, unajua mimi Ray katika watu pale Wasafi watu walioniaminigi mimi ni Rayvanny muda mrefu. Nimeonyeshaga video moja inaitwa Mama Kijasho. Akasema walifanya hii video alafu nimetumia tu kamera ndogo. Uko vizuri yani. Kumbe tunaweza kufanya kitu yani.
Okay.
Yes, ndio tukaanzaga ile video ya Sugu. Tukachapa Sugu, ilikuwa tu ni studio tu, ni vibe la studio.
Yeah.
Tukafuata Chuma Ulete. Huyo mtu wa kwanza Wasafi kuniamini.
Ray sasa hapo.
Huyo ni Rayvanny. Kapiga Chuma Ulete.
Zikaja Chombo na zinginezo hapo sasa.
Yes.
Au sio? Moja ya video ambayo imezua maneno mengi sana na nikasema siku nikikaa na wewe uniambie nini kilitokea location, ni video ya I Love You Rayvanny. Na hii ipo kwenye collection by the way ya nyimbo zake ambazo ametoa 6 sasa hivi kwenye EP yake ile ya nyimbo 8, 2 zilishatoka kwa maana I Love You moja na Naogopa. Nini kilitokea location wakati mnashoot video ya Nana? Kwa sababu ambayo video vixen ni Nana yupo mle ndani. Maneno yalianza kuzungumza sana mengi mtandaoni kwamba inaonekana kuna vitu vilitokea location, mpaka wengine wakasema kuna mipira imeonekana connect kwenye picha na nini. Wewe kama director ambaye ulikuwa una direct ile video, nini ambacho kilitokea location kipindi kile?
Cha kwanza nataka tu wajue kwanza kuhusu yule dada Modo. Modo nilimtafuta mimi. Kwa sababu kama jukumu langu la director, nyimbo alinipa Rayvanny, aliniambia inaitwa I Love You.
Okay.
Nikafikiria I Love You, afu nikafikiria kitu cha kufanya kwenye I Love You ni kitu gani, nikamwambia tutafute demu moja mkali kama Shombe Shombe wa Kiarabu. Tukafikiria huku na huku na huku na huku, watu wakati tuanza kumpinga Nana Nana. Nana katokea kwenye video, nikamwambia no, katokea kwenye video nyingi. Unajua kuna mtu anatokea kwenye video nyingi, anakuwa yeye anakuwa so man.
Yeah.
Anakuwa anapata watu hawezi mjua. Baadaye nikamwambia tumpigie simu. Tukamcheki nani jamaa mmoja akatutumia namba yake, tukampigia.
Yeah.
Akaja paka pale akaja so location, akaja sehemu ambapo tulikuwepo sisi. Lea akamuona, Lea akasema kumbe mkali tu. Tukaconfirm yule akawa ameisha. Baada pale sasa tunaingia sasa kwenye masuala sasa ya kuhusu kondomu, watu wanasema kuonekana kondomu sasa.
Yeah. Uh-huh.
Sasa ile sio kondomu, iko hivi. Kwanza cha kwanza ile video tumeshoot kwenye pango. Benzini yake ipo YouTube. Tumeshoot kwenye go down. Sasa kuna maua, unaona maua pembeni yamezunguka yale. Katika yale maua tulikuwa tunarusha maua. Kwa hiyo kuna ua moja lilikuwa likiingia chini ya nini ya chini kidogo ya paja la Nana.
Okay.
Unaona? Kwa wakati napiga shot ile naambia geuka binuka. Kwa ile binuka sasa kumbe ile ua liko chini. Kwa ile alikuwa anabinuka na ile slow motion ilikuwa inaenda taratibu. Kwa mtu ile slow motion tunaenda tunagandisha wakazungusha condom.
Okay. Ah.
Kwa hiyo ile ilikuwa yani maua ya location, na hata kama mkiwa na nini mkiingia kwenye nini kwenye YouTube ya Rayvanny ipo ile sehemu ile alikuwa anageuka na shoot. Yes.
Kitu gani hatukifahamu kilitokea location ukiacha masuala ya kondomu ambazo zinazungumzwa sasa hivi mtandaoni?
Haya.
Kipindi kile zilikuwa zinazungumzwa.
Kitu kilichotokea location ni kubwa. Ni watu wote wangejua kama kuna vitu vilitokea, achilia mambo ambayo mengine. Kuna mtu alikuwa anatakiwa afanye setting, alikuwa anataka kukimbia tushoot video. Yaani umeelewa?
Sijaelewa ni nani na kwa nini?
Yaani
Ni nani alikuwa anatakiwa kufanya setting na akakimbia?
Setting alikuwa anataka kufanya Diego. Sasa hivi atanimfia.
Okay.
Alikuwa anataka kufanya Diego, tukashakubaliana setting atafanya kwa milioni 3. Tukakutana nikamlipa hela kila kitu. Baada ya kumlipa hela kila kitu, unafika tukalewana kibodi kile. Unaona kile kibodi kilikuwa kinatakiwa kishuti saa 7 mchana. Tukaenda location. Tumesubiri location na ile sini ya maua unaoiona ile ilikuwa toka kibodi sini ya maua tunashuti usiku.
Yeah.
Kwa hiyo tukafika location kuanzia saa 6 mpaka saa 11 hakuna chochote kilichofanyika. Hawajatengeneza ile shot ya kwenye maua ile, hawajatengeneza urafiki, hawajaleta kibodi. Kwa hiyo sasa Rayvanny hawezi kumpigia ule mjamaa wa setting, lazima aanze
Wewe director kwanza.
ukawa ni utata pale location, utata utata vutana, wewe vurugu. Baadaye nampigia Diego, kibodi ndo kinakuja sasa. Rayvanny akawasha panic. Lakini nikamwambia bana usipanic. Wewe acha kwanza tukashuti Tukamchukua dada ndo zile si naona pale tumeenda pale kwenye maji, tukamshutize katawi zake kwanza, imradi ndio tupate kwanza kitu.
Yeah.
Tukashuti pale, tukwenda baada ya kumaliza pale tukarudi tena Urafiki. Kufika Urafiki ndo wanaanza kutengeneza yani ile seti moja kama amevaa nguo nyekundu ndo anaipigilia pigilia, ambao muda gani? Muda ulikuwa ni saa 7 usiku.
Okay.
Ugomvi vurugu pa location. Diego masuala paka ya polisi ashaingia, paka mapolisi wamekuja pale defender. Unajua watu wamefanya video defender liko nje.
Ah? Kwa fujo hizo ni Ray kakasirika.
Hizo ni lei, yani watu wanashoot, yani video inashutiwa, kuna defender, kuna wajomba wako nje wamepoa.
Bwana.
Baada ya hapo video ndio ikashutiwa vile, tukawa tumemaliza. Yes, aha, baada sasa hapo sasa tumemaliza kushuti video, sasa kuna scene mbili sijakwambia za kibodi na za maua. Tumemaliza kushuti video ilikuwa saa 9, kwa hiyo ikabidi tukae location mpaka saa 11. Unaona video inapoanza pale mwanzo pale, kama kuna jua fulani, ile ni saa 11 asubuhi.
Okay.
Kwa hiyo tulitoka location tukaunganisha moja kwa moja beach. Jamaa kibodi baada ya ile ugomvi kina kibodi kilikuja, sio unajua mapolisi. Kila kitu kilikuja. Kwa hiyo kibodi tukakikuta kiko location saa 11. Kwa hiyo ndo zile ikakaa pale, watu wamechoka hawajalala. Yaani kila mtu akikaa hivi analala. Demu tukambembeleza na nani, unamkeakea mara unampa hichi.
Nana huyo sasa.
Huyo nana anajikaza ni pale ile shot ya kibodi ile labda watu wasione vile kwenye video, na ile shot kama anatembea kwenye maji, ile watu hawajalala.
Okay.
Mungu saidia akashuti, tukatoka pale tukaunganisha na ile ya maua. Watu hatujalala. Kwa maana tulishuti siku mbili bila kulala. Kwa sababu ya huyo jamaa wa setting.
Mwisho siku video I Love ikakamilika.
Mwisho siku video ikakamilika, nashukuru Mungu mpaka sasa hivi ina viewers milioni 6 na laki ngapi?
Yeah. Enda kwenye 5 hivi nilikuwa naangalia mpaka asubuhi, yes.
Na 5, yes.
Katika video zako zote kabla hujaja kuzungumzia Teamo ambayo ndio ya mwisho ulizofanya na Rayvanny, ipi ambayo unaona kabisa ilikuwa ni video yenye challenge kubwa sana kwako? Unavyoniambia sasa hivi naona kama I love you kwangu mimi haraka haraka nitakwambia I love you, though hujaniambia kuhusiana na videos zingine zote ambazo umewahi kufanya.
Yenye challenge ni I Love, lakini pia Siri, kwa sababu Siri ni video ambayo ilitoa budget kubwa. Ndio video ambayo ni unajua kuna ile kipindi unaanza maisha ndio mtu anakupa mahela mengi, yani mtu bana shika hela ushoot video. Mtu anajiuliza Mungu wangu utashutije? Yaani umeelewa? Unajua ndio ile video ambayo nimepewa hela nyingi ni shoot video.
Okay.
Nimepewa kibunda cha hela kashuti video hiyo hapo. Tunataka video kali Diamond. Nimekupa nataka video kali.
Mtihani.
Mtihani niliumiza kichwa usiku na mchana. Nasema kipindi hicho unajua Exafocus ni kampuni ya tuli create na Lukamba.
Okay, tutakuja kuzungumza hiyo baadaye mwishoni tutakuja kunieleza vizuri vizuri kuhusiana na hilo.
Okay, basi.
Yeah.
Iliniumiza kichwa Siri, tujitahidi kwa hali na mali, lakini kwenye location alikuwa ni huyo Diego akuzingua, aliseti vizuri, lakini tu kichwa, yani mimi pressure ilikuwa ni kwangu.
Okay.
Nitatoa kile kitu ambacho nilichoambiwa, lakini nashukuru Mungu ni wakati tuna edit tu. Alonipa hela alikuwepo akasema, lakini Siri namba 1.
Okay.
No. I love namba 1 kwa changamoto.
Namba 1 kwa changamoto. Sawa. Rayvanny ni mtu wa namna gani mkiwa location? Naamini kwa hizo changamoto kusema mpaka aliweza kuanzisha vurugu na nini ikatokea unachokisema. Nataka utupe picha kwa watu ambao pengine tunamuona Ray. Nimemshuhudia akiwa mnashoot zipo kwenye train kipindi tunatoka Kigoma na nini. Though siwezi nikasema ilikuwa na challenge kwa sababu ilikuwa ni fun video na nini, unaona hakuwa na ugumu sana.
Yes.
Ni mtu wa namna gani akiwa location?
Rayvanny ni mtu ambaye anataka kitu chake kiende sawa kila muda. Yaani anasimamia kitu bato bato yani kinatoka hichi kinapata hichi. Yaani ni mtu ambaye anataka kitu chake kiende sawa.
Yeah.
Iko hivyo. So ni yule mtu ambaye analizika eti anapoa. Anakaa zake kwa sababu ni msanii bana. Fresh mimi hoja zangu kushuti, nikimaliza na zangu nyumbani, no.
Yeah.
Yeye ni mtu anafuatilia kitu chake mwanzo mpaka mwisho. Kuanzia uko una shoot mpaka una edit. Hivyo yes. Watu wamjue hivyo Rayvanny so ni mtu ambaye eti ameridhika, no.
Okay.
Halali usiku na mchana, anafuatilia kitu chake pale akione kimekamilika.
Okay, tuzungumzie Teamo ambayo ndio video ya mwisho kuifanya katika kazi zako ambazo umefanya na Rayvanny. Bonge moja kwanza la video, nimeona kuna mmeshoot Magoroto Tanga.
Yes, yeah.
Yes, na kuna kile kipande cha mwisho cha Messias kimeunganishwa kile mlitumiwa.
Yes. Pia kuna vingine vya kwanza unajua mimi nilienda Ureno.
Ilipigwa Ulienda Ureno.
Ureno tulienda kwenye kuna shufani tulienda Kuna pande fulani tulishuti kule.
Au ndio ile kipindi kile ya Rayvanny?
Yes.
Ilikuwa ni kwenye ni wanasema Afro Nation.
Yes.
Yeah.
Nilienda. Kuna vipande baadhi tulishuti na vingine tulitumiwa. Yes. Yeah.
Kwa hivyo vile mkawa mmevichanganyia kwenye Teamo.
Tumevichanganyia ndio kwenye Teamo, yes.
Okay.
Yeah.
Na kuna vile ambavyo Messias anaonekana vile vimeshutiwa wapi?
Vile ameonekana yule katutumia yule.
Ah, okay.
Yes.
Vimeshutiwa kwa Msumbiji.
Ndio no, kashuti Lisbon, Portugal.
Ah, okay. Ah, okay.
Yes.
Safi. Teamo sasa unaizungumziaje? Naamini imepokelewa vizuri na sasa hivi tunaona namba ya views inakuwa kubwa na nini. Wewe kama director, kazi yako unaionaje baada ya Teamo kutoka?
Teamo nashukuru Mungu imetoka vizuri. Nazungumzia changamoto.
Chochote unachoona pengine unataka kuzungumza kuhusu Teamo.
Nazungumzia kuhusu Teamo. Teamo changamoto zake kubwa tulizopata, cha kwanza tumetoka Dar saa 4 tukafika Muheza saa 10 Tanga.
Tanga hiyo.
Kufika saa pale kumbe kule kuna mvua, barabara yote kule imeharibika. Unajua sehemu tunapokwenda huko Magoroto, sio tunafikiria tu sehemu. Kuna sehemu ukipitaga unaona juu kama milima afu ina ukungu, hapo paonekana ndio tulikuwa tunaenda kule. Kwa hiyo kufika pale Muheza paka hakuna namna, yani jinsi ya kufika kule kwa haiwezekani.
Okay.
Leo kaanza kupanic mzee wako. Sasa tunafikaje huko juu? Saa 10 na si plan ya kushoot ile video ilikuwa ni video fulani, nataka video fulani ya aina fulani, kama unajua kuna ile kama si video sana kama ya ukungu, nataka ni yani sijui nisema ni kama sehemu fulani kama kuna ubaridi ukungu. Kwa hiyo sasa ili upate ule muda ni kuanzia saa 11, saa 12, kwa sababu nilikuwa niko full na malight, nilikuwa niko vizuri, unaona. Kwa kufika pale, kufika kule juu nikawa ni mbinde tena, tukaanza pale confirmed, kuna magari ambayo ya kule kule ambayo yanaweza kupita kwenye zile barabara mbovu. Kafika paka pale magari, tukachukuliwa mimi, modo, dada wa makeup, tukachukua light moja na generator, tukawa tumeenda. Tumeshuti farasi pia, mtoa kutanga tukamleta kule juu.
Okay.
Na pia changamoto nyingine ilikuwa ni mvua, mvua ilikuwa inanyesha sana. Yes.
Okay. Lakini mwisho wa siku video imekamilika na imetoka video fulani hivi kali sana. Hongera sana kwa sababu Teamo ni miongoni mwa videos ambazo mimi mwenyewe nazipenda.
Asante, asante, asante.
Nimependa ile sehemu wale wadada wanacheza kizombo inaitwa ile style.
Kizomba, yes, Kizomba.
Kizomba, something like that.
Kizomba, Kizomba, yes.
Yeah. Nimependa sana ile style na nini. Budget kama vile ni shilingi ngapi kwa video kama ile mtu ambaye anaitazama kwa nje nje hivi?
Milioni 20.
Milioni 20.
Ilitoka milioni 15 ya mwanzo, afikaje kamaliziwa milioni 5 yale madada kuwavalisha nguo. Unajua mtu akiona video anaona tu ni video fulani, lakini unajua kuenda kushuti sehemu yenye ukungu lazima una light, kuvifikisha vitu kule, generator kubwa ambayo unaweza kuwasha 6K, 4K. Unajua sehemu tunapokwenda tunaenda ni nje ya mji Dar es Salaam. Kwa kuvitoa vitu kuvichukua kuvifikisha kule Muheza Magoroto ilikuwa ni shughuli. Kuwavisha wale madada unawaona mule ndani, kwa sababu tumeshuti video siku 3.
Okay.
Unaona? Yes, budget ya video nzima complete yote ni milioni 20.
Milioni 20.
Yes.
Na katika video zote za Rayvanny ambazo wamefanya, ipi ni video yenye gharama kubwa zaidi?
Ni gharama kubwa ilikuwa ni Siri, ilikuwa milioni 25.
Siri. 25.
Yes.
Na hizi hela ni kwamba kwa sababu unalipwa kama director ama ni gharama tu za yale mambo ya location?
Unapewa director hela zote.
Okay.
Wewe mwenyewe unachotaka, wenyewe wanataka video hiyo nzuri. Unapewa, unaenda kwenda labda unachukua milioni 10, unafanya, unaenda kuchukua milioni 5, lakini kuna kipindi zinatoka zote, unakabidhiwa, wewe unataka video nzuri basi.
Okay.
Yes.
Tuzungumzie sasa Extra Focus ambayo hii ni production uliopo chini yake. Ni nani anamiliki? Uligusia kidogo kusema kwamba mlianzisha wewe na Lukamba. Sasa hivi ipo chini ya nani na pengine kiufupi kuhusiana na production nzima?
Production ya Extra Focus tulianza, tulikuwa mimi na Lukamba kipindi hicho Wasafi tulikuwa tumebaki wawili baada ya kutoka Kifesi.
Okay.
Nikamwambia mwanangu tunaweza kupata kitu kwa sababu yani mimi ni director, wewe pia unaweza kushuti. Kweli nini? Kuna huku tukatafuta mtu kushika mkono.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Nashukuru RayVanny katupa kipaumbele kikubwa, lakini ile kampuni Extra Focus ni tulitengeneza mimi na Lukamba. RayVanny nashukuru anatu support, yes.
Anawasupport. Okay. Kwa hiyo sasa hivi ipo chini ya wewe na Lukamba.
Kwa sasa hivi iko chini, alisema Lukamba sasa hivi iko busy, lakini kuna video kama Chuma Ulete ukiangalia behind the scene alikuwa anashoot Lukamba, kipindi kile busy ulikuwa sio mwingi.
Yeah.
Unajua sasa hivi Diamond ana show nyingi.
Okay.
Kwa hiyo na jembe lake namkubali ni Lukamba.
Yeah.
Kwa hiyo sasa Lukamba sasa hivi iko busy, kwa hiyo lakini katikati hapa nashoot mwenyewe kila kitu nafanya, lakini nyuma alikuwa anashoot Lukamba.
Okay.
Lakini sasa hivi Extra Focus, yes, ni mimi na Lukamba, yes, lakini bado huwezi kusema siwezi kusema eti hayupo, naye tuko naye bado.
Bwana anaitwa Director Eris Mzava ambaye amekuja hapa tukupiga story. Nimekuambia anafanya kazi na Rayvanny. Amekuwa usafini muda mrefu sana kama alivyokuambia mwanzoni, alileta na Diamond alimchukua akamweka na nini, kazi kaanzia hapo, maisha yakaendelea, akawa mpiga picha, amekuwa director na sasa hivi anafanya video kali sana. Unatazama madirector wenzio, kuna kina Skana, kuna Kenny na wengineo, Alfani na nani. Yupi ambaye unamwona ni changamoto kwako?
Changamoto
Yeah, ambaye unaona kabisa huyu ananipasua kichwa Tanzania hii.
Tanzania ananipasua kichwa ni mtu ambaye anaenda na wakati, na mtu ambaye anaweza ananipasua kichwa ni mtu ambaye anaenda na wakati, na ni mtu ambaye anaweza kutumia hela anaopewa akafanya kitu na uwezo, yani anaweza kufanya kitu kadri jinsi alivyopewa ile hela yake.
Yeah.
Hivi unahisi ni director gani?
Huwezi kumtaja.
Na wewe kwa unahisi ni nani?
Mimi siwezi kujua, ndio nataka umtaje.
Director mpaka sasa hivi director anatuongoza Tanzania ni Kenny.
Kenny.
Yes, kwa sababu ndo director ambaye anaweza fanya video. Yaani ile hela aliyopewa akaonyesha kile kitu alichokifanya na kikawa kiko poa.
Okay.
Kenny anafanya video nzuri na pia anaenda na wakati.
Yeah. Okay.
Yes.
Bwana anaitwa Eris Mzava mzee, asante sana kwa kuja, na next time tukiwa tuna mengine mengi ya kuzungumza tutapata time ya kukaa tena hapa na kupiga story. Mimi naitwa Chris Favors. Kama kuna lolote lile unahisi unataka kuzungumza ama kusema, share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa kuendelea kupata exclusive zingine kama hizi. Mzee, shukrani sana kwa time yako baba.
Oh, poa bro.
One love.
Fresh.
See you guys next time. Mimi naitwa Chris Favors.